Au 22. Nimemuona leo.
Amina.
Ni mweusi hivi. Alikuwa ni mlevi sana. Yupo hapa leo, nimemuona. Yuko wapi? Alikuwa mlevi sana. Alikuwa kama si fundi magari. Alikuwa na mke wake. Aliacha pombe. Tulikuwa hapa hapa Mwenge mpakani.
Yupo huyo hapa, huyo hapa.
Yuko wapi?
Huyo hapa.
Ni wewe?
Ndio mtumishi.
Ndio, nimekukumbuka ni wewe. Ulikuwa unafanya nini kipindi kile?
Ni fundi.
Ulikuwa mlevi.
Nilikuwa mlevi sana.
Ni wakati nakuona pale niliona nuru. Niliona unapata mtaji wa kuuza magari.
Amina. Amina.
Lakini kakuona unaingia na wanawake guest unatoka. Unaingia na wanawake guest unatoka. Mungu akaniambia aliyeacha ulevi kuna kitu kingine kinaendelea kwake. Sasa hivi unaendelea na nini?
Naendelea na kazi yangu hiyo hiyo ya mechanics. Ndio ninachoendelea nacho.
Kuna katabia kama ndani yako.
Hapana mtumishi.
Kuna katabia kama ndani yako. Mke wako yuko wapi?
Leo nimemwacha kwa sababu mtoto hajisikii vizuri kule.
Una muda gani hujaja hapa ibadani?
Na kama miezi 4 au 5.
Nadhani kama si miaka,
Hapana mtumishi. Maana nilistop kuja huku, nilikuwa kuna sehemu nilikuwa ninaenda.
miezi. Sasa jamaa alikuwa anakunywa pombe. Na yeye aliacha pombe wakati ule tunapasua chupa eh?
Ndio.
Na wewe uliacha pombe wakati tunapasua chupa, si ndio?
Ndio.
Ndio mpaka leo hujanywa tena pombe.
Bado sijanywa.
Hivi hapa kuna mtu ni mlevi na anajiamini kwamba mimi ni mlevi. Hebu asimame nimuone, afu Mungu wangu naye amuone. Anayejiamini kwamba mimi ni mlevi, simama. Njoo.
Amekuja na bia kabisa. Amekuja na bia kabisa.
Umekuja? Wale wanaojiamini ni walevi au wana watu ni walevi, hebu simameni.
Nimekuja na bia na sigara.
Kwa wewe ni mlevi, alafu pia unavuta sigara na umekuja navyo.
Ndio. Ndio.
Muulize huyo kaka hapo kilichompata.
Amen.
Kaka wasimulie. Huyu jamaa ulevi ulikuwa umeshamfikisha. Hebu ambie ulevi ulikufanya nini?
Mi nilikuwa nakunywa sana pombe kweli, natumia pesa nyingi sana, mambo ya uzinzi sana. Lakini Mungu alinigusa, nilianza kuja hapa kwa Nabii Nyakia, nikahudhuria, akawa ananiona, ananifanyia unabii kutokana na mwili wangu jinsi ulivyo, kulikuwa kuna baadhi ya malazi, ikaenda ikaenda, tukafikia kwenye lile swala la kuacha pombe. Tukaja na chupa, basi tukafanyiwa hapo ibada hapo. Tokea siku hiyo mimi sijagusa pombe tena, na mpaka tukaja tena awamu nyingine ikafuata ya kuombea kama ndugu, jamaa, marafiki. Nikaombea baadhi ya ndugu zangu, nikawaombea na wenyewe wakastop tena kunywa pombe mpaka muda huu hapa. Kwa hiyo
Umetenda maajabu,
akikusemea kitu ukikifuatilizia, Mungu naye anaingia ndani yake, anakuwekea msimamo na anakuwekea na Roho Mtakatifu ambao ukitaka kwenda kwenye lile swala unajikuta kwa hali imebadilika. Kwa mfano kama mimi binafsi nilikuwa nikikaa nikijisikia, maana si wanywaji, kuna muda ninasemaga alosto. Kuna muda ukikaa unajisikia kabisa ni ile hamu ya kwenda kunywa pombe. Sasa mimi nilikuwa naweza nikasogea ile sehemu ya baa, naweza naenda kuangalia hata mpira sometime nikiwa niko out of nyumbani. Nikifika ile sehemu, yani wazo la pombe likija, yani kuna kitu kinakuja kinanikaba hapa rohoni. Ninaweza hata kama nimekaa na watu hapa, naweza nikatapika muda huo huo yani.
anatenda maajabu.
Ile hali ikawa inaenda inaenda. Lakini sasa nikishatoa lile wazo la kusema kwamba nakunywa pombe, maana muda mwingine ukikaa na wenzako sasa umetapika ghafla, wanaweza kukuuliza wewe vipi? Sasa kwa sababu uko na watu naweza nikajibaraguza hata kwa nikasema sijisikii vizuri, nahisi kama nina homa ndani ya mwili, hii itakuwa ni malaria. Lakini ile wazo nikilitoa nikasema nikachukua hata soda nikanywa au nikachukua maji nikanywa, ile hali yote inaondoka. Kwa hiyo automatic kwamba nabii akikuombea, akikusemea, ukitaka kulifanya lazima kuna kitu kinaweza kikakukuta au kuna kitu kikawa kimekushikilia katika roho na nafsi yako wewe, ambapo kinakuwa kinapigana na ile nguvu ya shetani. Kwa hiyo ukijiwekea kwamba sasa hii swala tena kwangu limeshatoka, ni kuachana nalo tu. Kwa hiyo sasa hivi hata naweza nikaenda bar nikachukua maji yangu nikakaa safi tu na kunywa nikimaliza maji yangu.
Kwa siku hizi mke wako halalamiki kama vile alivyokuwa analalamika zamani.
Lalamiki sasa hizi ana enjoy sana. Mungu akanisaidia Jumapili nikapiga naye.
Tunapokwenda black, wenye watoto walevi, wenye ndugu walevi, una jambo hili moja tu, unakwenda kununua chupa moja ya bia, unakuja nayo kwenye ibada ya pili.
Ndiyo. Ndiyo. Moja tu. Ndiyo. Aha.
Mwaka jana, kama si mwaka jana, mwaka juzi, tulikuwa tunapasua hapa chupa za vilevi. Unaweza kaamini kuna mtu amerogwa, tunachukua chupa ya bia tunapasua hapa, tunapiga chini, ile chupa inaluka mpaka juu na haipasuki. Kuna mtu alikuja hapa siku ya Jumanne, kaletwa na mama yake, ni mlevi. Ninapasua chupa ya kilevi, huku yeye mguu wake unatoa damu. Na ile chupa nilipasua mara tatu, haikupasuka. Nikarudi ofisini nikapiga magoti. Ndipo Mungu akanionyesha, kapeleka posa kwa binti wa mtu. Afu baada ya miezi mitatu ambao walikuwa wamempangia kupeleka mahari, kapeleka mahari. Ndani ya mwezi ule ule kakutana na binti aliyempenda toka wako shule, kwamba karudi. Kaamua kuhama kutoka Tabora, kakimbilia Dar es Salaam kuanza maisha, ili mradi tu asimuoe yule. Yule wakasema nenda, kila utakapokanyaga utakuwa ni mlevi. Nilipoliona ndo sasa nikaja hapa, nikaichukua ile chupa nikaiweka kwenye kidole changu, ilipasukia hapa kwenye kidole changu. Kuna watu wanakunywa pombe si kwa sababu wanapenda, wamelogwa. Sasa leo tunataka tuzipasue hapa. Jamani, yule kaka alikuwa anakunywa pombe. Hivi mlevi mwingine yuko wapi aliyekuwa anakunywa sana pombe hapa? Kuna watu walikuwa wanakunywa pombe kabla sijaonana nao.
Yule pale baba.
Mimi hapa.
Na walikuwa wanakunywa sana pombe.
Ndio.
Baada ya kufika hapa,
Leo nakuja ni siku ya kwanza nakuja.
Na wewe ulikuja na chupa yako.
Nimekuja nayo hapa nayo.
Bado unakunywa?
Ndio nakuja siku ya kwanza, ndio nafika leo siku ya kwanza.
Ndo leo. Wewe si mlevi. Huyu si mlevi. Huyu kamtukana mzee wa watu. Atakunywa pombe mpaka anaingia kaburini. Kwa hiyo ulevi wake si wa kawaida. Kamtukana yule mzee akiwa na miaka 15. Huyu kapewa adhabu. Huyo kapewa nini? Adhabu. Nani mwingine alikuwa mlevi sana?
Huyu hapa baba.
Njoo.
Amina mtu wa Mungu.
Mwamba. Taita. Hebu tembea ulivyokuwaga ukinywa unatembea. Huyu si ndo alitufundisha jinsi walevi wanavyotembea?
Amina, amina.
Hebu njoo bwana. Njoo kwa ule mwendo. Njoo na ule mwendo wako wa zamani. Anasema hata akibembea vipi agongwe na gari. Asahau nyumbani. Asahau shimo la choo akienda chooni. Mwamba huyo bwana. Anasema kwamba hata awe amelewa vipi asahau nyumbani.
Yaani wote mavi mbwa. Mavi mbwa.
Yesu mwanaume, Baba mwanaume, Nabii mwanaume, hajawahi kushindwa.
Wote. Watu oe. Oe oe.
Wewe mwanangu unaenda wapi?
Nakusogelea. Mimi nakusogelea.
Unamsogelea mwanangu.
Hey.
Mwamba.
Mwamba ni Simba, Simba.
Taita.
Na nguruma Simba.
Hiyo mada. Na wewe ulipasua chupa hapa eh?
Amina mtu wa Mungu.
Huyo alikuwa anakunywa pombe.
Tulipasua.
Ndo alitufundisha kwamba mlevi hasahau nyumbani, mlevi hagongwi na gari.
Amen.
Alafu mlevi akienda chooni hakosei shimo la choo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitufundisha mambo mengi sana huyo. Na toka uache pombe unaendeleaje?
Niko safi baba.
Haujanywa tena?
Sijanywa tena. Na kama hiyo robo imebaki niondoe. Na ndugu zangu wapone.
Sasa hivi unatamani na ndugu zako wapone.
Wapone baba, na nimeshachukua package.
Leo ni zamu yao.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Niliona mwingine ameinua mikono upande huo. Yeah. I say huyo naye ndo alikuwa hivi. Njoo bwana, njoo. Huyo alikuwa mlevi, alikuwa anashindwa mpaka kulisha familia. Huyo hapa. Hebu tuambie, baada ya kupasua humu ndani chupa zako za pombe, sasa hivi unaendeleaje?
Mimi bahati nzuri nimeanzia Kinyantila.
Umeanzia Nyantila.
Ndio. Mimi nilipofika Kinyantila kwa awamu ya kwanza, siku ya kwanza kabisa naona Nabii Nyakia, nilipewa package. Ile package ndio iliyoniponesha mimi. Ilikuwa damu ya Yesu.
Amina.
Hadi leo sijanywa pombe tena, huu ni mwaka wa 4. Ni mwaka wa 4.
Kwa hiyo wewe ulitumia package.
Mimi nilitumia package.
Toka utumie package ya damu ya Yesu hujanywa tena pombe.
Sijanywa tena pombe, huu ni mwaka wa 4.
Mwaka wa 4.
Ndio baba.
Amen.
Kumbe kuna njia mbalimbali Mungu anavyotenda kazi hapa madhabahuni.
Amina, nabii wa Mungu.
Hivi ulikuwa ukinywa pombe ulikuwa unakuwaje?
Baba. Mimi bahati mbaya nilikuwa mteja akinipa advance ya kazi, zile hela zote, yani nikipewa tu ile advance na wapigie marafiki zangu simu, jamani mzigo umeingia, tunaingia baa. Nikiingia baa labda saa 7 mchana, nyumbani mimi naingia saa 11 alfajiri. Na nikifika nyumbani nabadilisha nguo, nikiingia tena barabarani mteja akinipa advance naingia tena baa. Kwa maana hata kazi ilikuwa haifanyiki kwa sababu zile hela zote zilikuwa zinaingia kwenye ulevi.
Baada ya kutumia package sasa hivi ulevi umeacha kabisa.
Baba, baada ya kutumia package naiona nguvu ya madhabahu hii jinsi inavyotenda kazi.
Na vipi sasa hivi hali ya biashara zako?
Biashara inaenda vizuri. Inaenda vizuri, wateja wa kutosha sana. Si nisemeje, yani nasema kusema ukweli, nguvu ya madhabahu inatenda kazi.
Kadri Mungu anavyopenda.
Kwa sasa hivi unaiona pesa mkononi mwako inakaa.
Baba, naiona pesa. Pesa, naiona pesa, naiona pesa. Yaani kazi ya mikono yangu sasa ndio nafurahia.
Amina.
Na sio mimi tu, hadi kwenye uzao wa baba yangu ina furaha. Na isitoshe tena niseme hivi, nilikuwepo na kakaangu alikuwa mlevi sana. Alifunguliwa kwenye madhabahu ile pale.
Na yeye ulimleta hapa.
Nilimleta hapa.
Naye akafunguliwa.
Naye akafunguliwa. Na mke wake tunavyoongea yupo hapa, na yeye amekuja kusema mpaka nikaona yeye madhabahu ambayo mume wangu amekuja.
Mke wake yuko wapi?
Yule pale.
Yuko wapi? Hebu njoo.
Wewe waitwa nuru.
Kwa hiyo yeye amekuja kuona hii madhabahu ambapo mume wake alifunguliwa.
Amina, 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 amina. Makofi na vigelegele.
I say. Karibu hapa kwa shemeji yako. Unaitwa nani?
Naitwa Germana Felix Kapinga.
Mume wako alikuwa ni mlevi sana?
Sana.
Kwa nini unasema sana?
Alikuwa mlevi sana na wanawake kwa wingi.
Wewe si kwamba una wivu.
Ugomvi mwingi.
Kwa hiyo ulikuwa unachezea kichapo sana. Ulikuwa unapigwa mno.
Sana.
Mbona ukwenda kwenu sasa?
Nakimbia usiku yaani uchi.
Ulikuwa unakimbia usiku uchi?
Ananikimbiza.
Niise. Kwa wiki alikuwa anakupiga mara ngapi? Kwa wiki alikuwa anakupiga mara ngapi?
Hata mara tatu.
Kwa wiki. Unakimbia uchi kabisa, unatoka ndani.
Akija usiku nimelala, kigonga tu. Ukienda kufungua ndo huyo amekushika.
Anaanza kupiga. Na wewe ukikimbia unasahau nguo. Kwa nini ulikuwa unasahau nguo?
Kujiokoa.
Kujiokoa.
Makofi na vigelegele.
Sasa hivi mume wako toka aje hapa madhabahuni hali ikoje?
Yaani mume wangu tangu atoke hapa madhabahuni. Yaani namshangaa, yaani nasema sio huyu amezaliwa mwingine. Yaani mambo safi kabisa.
Mambo safi kabisa.
Sana.
Hanywi pombe tena.
Hanywi pombe, yaani hata kilabuni haendi wala kwenye sherehe haendi, hata kwenye mganda aondoke, anashinda nyumbani. Mimi ananiruhusu nenda uje, namkuta yupo. Akienda tu magengeni mara moja anarudi.
Kwa siku hizi yeye ndo analinda nyumba, wewe unaenda kwenye sherehe.
Sasa ni watu saizi wananiambia mama, huyu mama amemloga bwanake.
Watu wanasema umemloga bwanako. Halo ya Nabii Nyakia hiyo. Kumbe limbwata linapatikana hapa kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Kwa hiyo siku hizi watu wanasema umemloga. Muda wote yupo nyumbani.
Yupo.
Anaenda kwenye kazi zake, akirudi kakaa nyumbani.
Safi, hata mikawa yetu yani ametunza vizuri, imezaa.
Kwa hiyo pesa inapatikana nyumbani.
Sasa hivi kwa kidogo inaanza kuonekana.
Sasa toka aache pombe anakuhudumia vizuri, mahitaji ya nyumbani unayapata? Toka aache pombe, mahitaji ya nyumbani kama chakula,
Napata kila kitu safi.
Kila kitu safi. Siku hizi haupigwi. Ukifungua mlango haukutani na kofi, unakutana na busu.
Yaani safi kabisa. Yaani hadi anafurahi, huyu ni mke wangu.
Hallelujah.
Fanya kazi Baba.
Aise.
Fanya kazi Baba.
Pole sana. Lakini pia hongera kwa kuvumilia, ulikimbizwa uchi bado ukaendelea kuwepo.
Na nilimvumilia, nilisema siondoki na mwachie Mwenyezi Mungu, ipo siku nitafurahi.
Kwa hiyo sasa hivi unafurahi.
Kweli Mungu amenitendea.
Kwa hiyo ndo kaamua leo uje umuone huyu nabii yukoje.
Nisema ngoja nikakuone huko.
Kwa hiyo ndo umeniona.
Nasikia tu kwenye radio, kwenye TV, nikasema ngoja niende nikakanyage kwa hiyo madhabahu.
Na unione na mimi. Mama nione ndo mimi, mama nione.
Ni wewe.
Nione vizuri mama, nione.
Ni wewe.
Amina. Amina. Mungu awabariki. Sasa mkafanikiwe. Amen. Hivi usiombe, unapigwa mpaka unakimbia uchi. Anasema alikuwa anapigwa mpaka anakimbia
uchi.
Mama, hivi umepigwa miaka mingapi? Miaka mingapi ulikuwa unapigwa?
Miaka 23. Yaani mimi Niliolewa mwaka 2000, mwaka 98, mwaka 99 bwanangu ndo akapata homa ya kifafa kuanguka, ndo akawa mlevi zaidi.
Toka 99 Nyerere anafariki, yeye anaanza kupigwa, anakimbia uchi.
Na akinikimbiza asiponikamata akija nyumbani na mimi namfuata tena, nachukua sumu namnyang'anya, nachukua kamba kuinyonga namnyang'anya.
Alikuwa anachukua mpaka kamba kwenda kujinyonga.
Siku moja mpaka alipanda juu alinyonga, mimi nikakata ile kamba.
Amina.
Aisee. Kwa nini alikuwa anataka kujinyonga?
Alikuwa tu na hasira.
Amelewa. Pamoja na kwamba alikuwa anakupiga mpaka anakukimbiza uchi, lakini ulipanda ukakata ile kamba asife. Aisee, wewe ni mwanamke wa ajabu.
Amen. Makofi.
Toka 99 anachezea kichapo cha mlevi. Mume wako kaacha pombe mwaka gani alipokanyaga hapo? Kapinga. Kaka yako amekuja hapo mwaka gani?
2022.
22.
Namba.
Ndo ameacha pombe hapa.
Ameacha pombe kabisa.
Amina.
Ametulia mpaka watu wanamheshimu, anamjali, mpaka watu wanaomba ushauri wa yeye.
Amina.
Aisee. Nyerere anakufa, yeye anaanza kuchezea kichapo mpaka toka 99 mpaka 2022. Nakwambia kuna jambo limekudhalilisha kwenye maisha yako. Huu ndio mwisho wa hilo jambo. Nakutamkia mimi nabii wa Mungu, aibu yako imefika mwisho sasa. Kuna mwingine nimemuona pale. Nimeona pale mtu ameinua mkono kwenye ulevi. Nani? Mbona mtu? Niona mtu pale ameinua mkono. Unaitwa nani ndugu?
Kwa majina naitwa Nicholas. Yeah, mimi mtumishi, mimi nakunywa sana pombe kusema ukweli.
Mpaka sasa bado unakunywa?
Mpaka sasa bado nakunywa. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako niombee ili niachane na hii roho ya kunywa pombe.
Amen.